FBI imefanikiwa kupata nyaraka zilizotambulika kama nyaraka zenye siri kubwa zaidi kwenye makazi ya rais wa zamani Donald Trump ya huko Florida, kulingana na hati iliyotolewa na mahakama kuidhinisha upekuzi huo mapema wiki hii. Katika hati ya ukabidhi nyaraka ya mali iliyofunguliwa na mahakama siku ya Ijumaa inaonyesha maafisa wa FBI walichukua seti 11 za rekodi zilizoainishwa kutoka kwa Trump wakati wa upekuzi siku ya Jumatatu. Mahakama ilitoa idhini ya upekuzi huo wa FBI kwenye makazi ya Trump kutokana na tuhuma za ukiukwaji wa sheria ya ujasusi ya Marekani kuhusiana na uhifadhi kinyume cha sheria wa nyaraka nyeti za ulinzi. Rekodi zilizokamatwa ni pamoja na ambazo ziliwekwa alama na zingine za siri kuu. Hata hivyo, mahakama haikutoa maelezo mahususi kuhusu hati au maelezo yanayoweza kuwepo kwenye nyaraka hizo. Nyaraka hizo zilitambulika kama siri kuu, ni za kiwango cha juu zaidi za uainishaji wa hati za serikali ya Marekani. Sheria ya Marekani inakataza kuweka hadharani au matumizi holela ya nyaraka zilizoainishwa kama nyaraka kuu. Siku ya Ijumaa, Trump alidai kwamba hati zilizonaswa na maafisa katika klabu yake ya Florida zote hazijawekwa wazi na akasema kwamba angekabidhi hati hizo kwa idara ya sheria ikiwa angeulizwa. Trump aliendelea kushikilia hati hizo licha ya maombi mengi kutoka kwa mashirika, ikiwa ni pamoja na shirika la kumbukumbu za kitaifa, ili kukabidhi rekodi za urais kwa mujibu wa sheria za Marekani.